Hadithi hii Imam Al-Albani rahimahullah akasema hadithun dhaif, hadithi hii ni dhaifu. Kwa nini ni dhaifu? Akasema ndani ya isnadi yake kuna bwana mmoja anaitwa Ali ibn Mas'ada, Ali ibn Mas'ada. Kwa hiyo tumetosha, imeisha. Huko amesahihi, amesema ni hasan. Ukiangalia Sahih al-Jami' as-Saghir hadithi nambari 4391, kadhalika katika Mishkat hadithi nambari 2341 amesema hasan. Yule bwana yumo hasan. Huku kwenye hadithi nyingine ambayo kwenye isnadi yake kuna huyu bwana yumo huyu, akasema ile hadithi ambayo ni hadithi al-Islamu ala nia wal imanu fil qalb, kwamba hadithi ni dhaifu. Sababu ya udhaifu wa hii hadithi, akasema kwenye isnadi kuna nani? Ali ibn Mas'ada dha'afahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari amemdhoofisha. Kwa hivyo huyu huyu ambaye yumo ndani Imam al-Albani anaona ni dhaifu, maana huko amezungumza kwa hivyo, na kuna maneno mengine Imam al-Albani rahimahullah anaashiria kwamba amesema hadithi ile ni hasan kulingana kwamba yale maneno yaliyokuwepo kuna baadhi ya dalili za Qur'ani zinafanana na yale maneno, amesema ile ni hasan kwa sababu hiyo. Maneno mengine anauliza swali anasema tumetaraddad kwa sababu una dhaifu, wengine wanamdhoofisha, wengine kaza, ishara yote kwamba ijtihada fiha. Ndio maana Imam Ahmad rahimahullah alipoulizwa katika kitabu Al-Ilal Al-Muntakhab min Al-Ilal, alipoulizwa kuhusiana na hii hadithi, hadithi kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun, akasema hadithun munkar. Hadithi hii ni nini? Ni munkar. Tunaishia katika mukhtasari wa haya, kwa maana bwana Mafuta amesalia na hadithi gani? Hadithi dhaifu. Haimpaswi mtu anajinasibisha na elimu ya hadithi asalie na hadithi dhaifu. Haya ni siku ya taja, siku ya mwanzo, si ndio? Siku ya taja wala nilikuwa sitaki hata kumradi, maana mengine ni fedheha, yaani ni aibu kuyataja kwa mtu ambaye anajinasibisha na elimu ya hadithi. Lakini kwa vile wametaka wao, sawa, si ndio? Wametaka wao, mimi sitaki haya yote. Haya tumemaliza kuyabainisha hapa. Utaona mbinu zao za kukwepa hatujibu, si ndio? Ndio hoja zao hizo, hoja zao hatujibu. Sasa jamani, leo si mnawasema wakina Kishki, si mnaona kwamba wao wanasema hadithi dhaifu, wakina wanawasema baadhi ya walinganizi ambao hawachambui, kina Muallim nani yule Uthman Maalim, ambaye yeye hachambui hadithi sahihi wala dhaifu, yeye anaendaje? Sasa katika mianza na kuwashambulia, mbona wenyewe mnadumkia huko, au wenyewe mshakuwa kama wao? Maana huu ni udhaifu wa elimu ya hadithi waliokuwa nao, japo wanataka kujionyesha wao wana kibri, wanaonyesha kwa watu kwamba wao wana elimu kubwa na hawana uwezo kuzungumza na watu wenye elimu ndogo. Ya subhanallah, hii ni jeuri na kibri. Al-kibru bataru al-haqi wa ghamtu an-nas. Hivi haki ya kijana mtu mdogo haikubaliwi kwa vile ni mdogo? Haya ni maneno ya kuzungumza mbele za watu afu watu wakayachukua wakayafanyia kazi. Eti mimi Mafuta anasema mimi siwezi zungumza na Abu Hatim, siwezi zungumza na mimi. Nitachukua kitu, nitapata faida gani kwa Abu Hatim? Ndio kiburi chenyewe. Mimi sitakwambia upate faida kwangu wala ufanye nini. Uchukue haki niliyokupa. Si ndio inatakiwa hivyo basi? Kama sio haki sema ni batil. Kama nimekosea mimi nitaraja. Inatakiwa hivyo. Hakuna mlango kukutana. Mimi mbona hivi? Halafu maneno haya alikuwa anayasema siku za nyuma kwamba mtu yoyote hata akiandika kijikaratasi kwa mkono wa kushoto au wa kulia, maadamu anazungumzia dini tutamtandika, tutamjibu. Sasa mbona hajibu sasa hivi? Wanamuuliza haya, mbona ujibu? Sasa anaambia watu, unaona jamani, mimi kweli elimu yangu na nina haja kuongea na yule, eti ana haja, yani elimu yake ni kubwa sana. Maana yeye ni kama vile kina Imam Ahmad, kina Imam al-Bukhari. Yeye amejenga manzila kina Imam al-Bukhari, wa kina Imam Ahmad, wa kina Sheikh Muqbil na Imam al-Albani, ndio manzila yake amejiweka. Na hao watu wanaomfuata huko chini wote wameweka manzila hiyo. Maana yeye ni alim. Subhanallah. Hii ni dhulma mnafanya, ishara ya kwamba hawa watu wamewajenga wasiwajue ulama ni kina nani kabisa. Hawa hawafahamu wanawachuoni ni kina nani, wanachuoni na manzila gani,
Siafu 95 Society blogspot.com. Kul haqa wa in kana murra.
elimu yao iko vipi. Elimu mbovu ya huyu bwana mwenye na elimu za ulama. Hii ni qillatu adabi ma'a ulama, adabu ndogo na wanawachuoni, adabu ndogo na wanachuoni. Sasa haya maneno wanasema kwamba yeye hawezi kufanya munakasha na mimi kwa sababu mimi mustawa wangu uko chini sana wa elimu, yeye mustawa wake uko juu. Haya, alifanya mnakasha na kina nani? Kina Kazuba. Kwa hiyo mustawa wake na kina Kazuba uko sawa, si ndio? Sasa mnakasha na Kazuba hapa au mmesahau? Kwa hiyo yeye mustawa wake na mustawa kina Kazuba uko sawa. Maana anafanya mnakasha watu ambao uko sawa na mustawa. Kuna wale jamaa wa Zanzibar kule kina nani wale? Kina Dedes, Masufi. Alifanya mnakasha siku mbili. Mnakasha afanya Masufi. Kwa hivyo mustawa wake na wale uko sawa. Akaenda kufanya mnakasha na Abu Ismail yule wa mwanzo, ile Khariji. Kwa hiyo maana mustawa wake na hao ndio uko sawa, si ndio? Basi kama mustawa wako na hao uko sawa, خلاص. Hao sasa kama ndio mustawa wake na hao uko sawa, ndio haya anatuletea maajabu haya. Maajabu anayoyaleta. Yule bwana ana kanuni, akitaka kuzungumza yeye mara nyingi jarh za ilmu hawezi. Mimi nimemfuatilia sana kada zake na baadhi ya mambo yake anazungumza akikosoa vitu. Yaani au akijitetea yeye.
Yaani kujibu majibu ambayo yako yanaenda kielimu vizuri hawezi. Ila yeye amezoea sana mambo binafsi ya watu. Sasa mambo ya watu, mambo binafsi si dini, yani anaacha mambo ya dini na mambo binafsi. Ukisikia kandaka anajitetea, sababu amezoea mambo ya umbea. Haya mambo ya binafsi, mambo ya umbea. Wewe umekosolewa kwenye dini, unajibu nini? Ni masala ya dini uliyokosolewa. Umeambiwa umekosea hadithi fulani, jambo fulani, waturejea wapi? Lile jambo. Sasa mambo ya watu, mtu fulani unajua yuko hivi, maelezo yake yule bwana aliendaga huku, hata ambayo hayana uhusiano na ile nukta. Ukimsikia nikagundua kwamba huyu bwana ameathirika na ule mwenendo wake kutaja mambo ya watu, umbea, si mambo ya dini. Anazungumzia kujitetea ile mambo ya mapicha yake, zile picha zilizopigwa juzi, kwamba yeye kadha kadha, lakini yote anajitetea yeye, anazungumzia kutaraja kwake yeye. Maskini kaanza kumtaja, kuna yule binti aliyeozeshwa, huyo mama aliyeozeshwa, mimi sijui ni binti si mama, Allah a'lam. Kamtaja basi mama kutaja wake za watu kwake ni kitu cha kawaida ilimba. Sema huyo mwanamke mwenyewe ambaye ameozeshwa, aliolewa, alikuwa ameshaolewa kwanza akaachika, baada ya hapo alipoachika baadaye amekaa amepata mume mwingine, kafungishwa, kaolewa. Sasa jamani, nukta ya dini unazungumziwa wewe, huyu mwanamke ameingia, huyu binti wa watu kaingiaje kwenye kutaja mambo yake binafsi ya ndani? Usataraja wewe, si unataka kubainisha kwamba umekosea wewe? Haya mambo ya binti ya watu maskini kama ameficha labda siri yake asijue mtu au wanaojua ni wachache, leo unatangaza kwenye maiki, dunia nzima inaenda. Ndio dini inasema watu wakosolewe namna hii, au mtu anapotaraja azungumzie mambo binafsi ya watu. Haya kosa la huyu binti limekuja kujaje? Au kumwanika mbele ya jamii watu wajue kwamba wote aliolewa akaachika. Kuona yule mume wake maskini hata watu wasijue, si ndio? Kaja kumuoa labda anajua, analijua hilo, halijui pia mara nyingine. Au analijua kile nataka niishie ndani. Jamani, kuna mtu anapenda kweli mambo ya hivi yaende kwa watu? Kwenye hii jamii yetu nani amependa mambo haya sio kwa watu? Lakini kwa vile yeye amezoea mambo ya umbea, mambo ya watu binafsi binafsi. Kaacha ile nukta aliyozungumzia, kaja yule dada wa watu kwamba kaolewa, aliachika. Na ukumbusha, ukitaka kuzungumzia masuala ya dini, rejea kwenye nukta ya mzozo. Kama ni kuna taraja dhahira, lakini hii yote kuna mambo ya wadada wake za watu, huu ni ujanja ujanja wake. Ndio maana nikwambia tarajio yake si ina ujanja ujanja mwingi. Wewe taraja mambo yako haya, dada watu wameingia kwamba aliolewa akaachika, akapata mchumba tena, akaolewa, akaenda wapi, yote ni yake. Haya mambo binafsi anabakia. Kadhalika wakati anajitetea huyu bwana, ukisikiliza maneno yake vizuri, anadhihirisha kwamba alikuwa anazo taarifa, alipewa taarifa za hiyo ndoa itakayofungiwa msikiti wa wapi? Wa makhurafi, msikiti wa makhurafi. Na alikuwa ana taarifa kwamba yeye ndiye atakayefanya nini, atakayesimamia nini ndoa. Si kwamba anaozesha yeye, anaozesha ni nani? Ni wali, lakini yeye alipewa jukumu la nini? Usimamizi wa hiyo ndoa. Sasa kama kweli wewe ni mkweli, ulikuwa na taarifa hizo kabla ndoa haijafika, na kwamba wewe ndio utakuwa msimamizi, na leo kabidhi jukumu hilo ndio mwenye ndoa ambaye anaozesha, baba mkwe wake anaposema. Na yeye anasema anafanya utafiti, ameshindwa kufanya utafiti kwamba huo msikiti ni wa makhurafi. Kwanza msikiti wa makhurafi, watu wa bid'a. Pili, msikiti wa watu wa bid'a unakosa munkari wa picha. Msikiti wa watu wa bid'a unakosa munkari wa picha, hasa ni mambo ya harusi na mambo ya walima kama hivyo. Haya ni mambo ya halali, wao wamehalalisha kwao, na yeye anafahamu hilo. Kwa nini hakufanya utafiti? Maanake anajisifia kwenye baadhi ya sauti zake nyingine kwamba yeye hazungumzi jambo ila baada ya kuwa amelifanyia utafiti miaka. Umeshindwa kufanya utafiti kwamba huo msikiti wa watu wa bid'a, hapo patatokea munkari, patakuwa kadha, patakuwa kadha, mpaka siku hiyo inatokea anapiga mapicha na anaanza kujitaka ujanja janja. Yeye madhumuni ya ile mada yake aliyozungumza wakati ule au juzi juzi, maana yeye anataka kudhihirisha kwamba eti picha ni haramu. So unajua picha ni haramu, na sehemu unazoenda ndio kuna picha zinapigwa, unaendaje unasema na picha kwenye munkar? Maana tunaambiwa hata walima, kuitikia walima ni wajibu, lakini sharti pasiwe kuna munkar. Ukipata yakini kwamba kwenye walima huko kuna munkar, usiende, na hauna uwezo wa kuondoa ule munkar, acha. Idha raaita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghayr. Na ili kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa maslahi siku zote, maana aliambiwa amekabidhiwa jukumu la kusimamia hiyo nikaha na nani? Na baba mkwe wake. Ameshajua kuna hilo na amelifahamu, kabla ya hapo amekuja mengine ndani ya mapicha, utetezi mwingi, maneno kuzunguka zunguka huku na huku na huku. Hii taraji haiwi namna hii. Tauba ya mtu mkweli haiwi hivi. Mtu anajuta, anazungumza, halafu mambo yanapita. Ama kwanza kwa maelezo, ilikuwa hivi, mimi nikaenda hivi, unajua ilikuwa hivi. Allahu.
Halafu kimsikiliza yule bwana kujali maneno yake anazungumza, ana mapenzi na makhurafi kabisa, anawapenda makhurafi. Na nitawatolea mfano kama anawapenda makhurafi. Nilikuwa nasema sipendi makhurafi, lakini anawapenda makhurafi. Huyu kuna baadhi ya sauti zake nyingi tunazisikiliza, anasema ana shekhe wake mmoja wa Tamta anaitwa Muhammad Ayub, mtu wa makaburi huyo, mtu wa Tamta Muhammad Ayub. Siku zote akimtaja Muhammad Sheikh anasema Sheikh Muhammad Ayub, taadhimu hiyo Sheikh Muhammad Ayub. Sasa akimtaja Muhammad Ayub anasema kadhalika. Ukimsikiliza hapa yule imamu wa ule msikiti wa Bakwata Khurafi yule anamtaja vizuri sana, anasema ambayo msikiti wa Ijumaa mara kwa mara anamkariri anamrejerejea, ambayo imamu wake ni Al-Akha Ali.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao tunasikiza maneno mazuri na kuyafanyia kazi. Radhi hii inaendelea bado. Kassim Mafuta, nasema tena, nasema tena, nitaendelea kukuita fasik, hizbu, wewe murjif, tutaendelea kukuita majina yote ya ovyo kwa sababu wewe mwenyewe mshenzi, muhuni, tena fasidi. Hii radi inaendelea. Kama huja subscribe, bonyeza alama ya kusubscribe na alama ya kengele. Ukibonyeza alama ya kengele, manake kila clip ambayo itatumwa kupitia channel hii itakufika kwa wakati. Kassim Mafuta, mpaka maji uite mma, we mshenzi, uchafu wako ni mwingi kuliko manufaa. Mapicha ya ajabu ajabu hujaanza kuyapiga leo, umeyapiga zamani. Hicho kitu niliwahi kusema, umeyapiga zamani na una mapicha mengi ya ovyo, na upo kwenye dini kwa ajili ya maslahi ya tumbo lako. Njaa inakuchanganya. Na nyie mnatoa comment chini hapo, mnatukana mie. Mimi nafurahi tu kila mkitoa comment, mimi kwangu ndo na enjoy. Yani mimi kila mkijaza comment hapo chini ndo nafurahi sana, wala sijali chochote. Kwa sababu nyote wanafunzi wa Kassim Mafuta mnaumwa, kwa sababu Kassim Mafuta ameambukiza virusi. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ya kutolewa hivyo virusi vyenu, wahuni nyie.